Amen. Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa kwako na kanisa la Umoja International Church lililo makao makuu Dallas, Texas, lakini tunasikika ulimwenguni kote kwa wale wote wanaosikia lugha ya Kiswahili. Karibuni sana. Kama kawaida, Bible Study inakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 mpaka saa 2, na siku ya Alhamis ya mwisho wa mwezi kama siku hii ya leo tunakuwa na kipindi chetu maalum, kipindi cha maswali na majibu. Lakini kabla sijaendelea, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry ili aweze kutupa mwongozo wa vipindi vyetu vya Bible Study. Karibu sana Brother Jerry. Bwana Yesu asifiwe. Brother Jerry, sijui unanisikia?
Amen, amen. Nikuwajibisha kumganisha mama, naona ameweza kuingia. Samahani katika hicho.
Amen.
Nikushukuru dada Prisca kwa ukaribisho na nikukaribisha wengine wote katika kipindi chetu cha Bible Study. Kumbuka basi hii ni Alhamisi ya mwanzo kwa mwaka huu. Alhamisi ya mwisho ya mwezi wa mwanzo kwa mwaka huu wa 2023. Ni kipindi ambacho tunakuwa tuna kipindi chetu kile cha maswali na majibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivi sasa line yako ipo katika mute. Utapata nafasi kuingia katika kipindi cha maswali na majibu immediately pale ambapo utakuwa uko tayari kuanza kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6, alama ya nyota nambari 6. Na vile vile kabla sijamkaribisha mchungaji, nakaribisha kama mchungaji yupo atufungue kwa sala. Mwangalie hapa, okay, nimemuona. Wakati mchungaji anajiandaa, basi naomba uchukue nafasi hii kuwa shemasi kuwakaribisha wengine watatu popote walipo ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kipo hewani. Basi naomba nimkaribishe mchungaji Nasuo tufungue kwa sala and then tuingie moja kwa moja katika kipindi. Karibu mchungaji. Nafikiri line yako bado iko katika mute. Okay. Mchungaji Mangesho upo katika sehemu nzuri?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen, amen. Basi twende mbele za Mungu atumisha Bwana, tukapate kumshukuru Mungu na kumwomba Roho wa Mungu akapate kutuongoza kwenye kipindi chetu kingine kizuri cha maswali na majibu. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako. Asante kwa neema nyingine ambayo Mungu umetupatia ya kuweza kuwepo katika uwepo wako, e Baba, katika hiki kipindi kizuri tena cha maswali na majibu. Baba, nakushukuru kwa kamati nzima ya Bible Study kwa kuweza Mungu kutuandalia tena na kutuwekea mazingira mazuri Baba ya kuweza kuja kujifunza na kusikia kutoka kwako. Basi Mungu, nakabidhi mikononi mwako maswali yote atakayokwenda kuulizwa, watu wote ambao tuko mahali hapa, na zaidi yote tukijua kwamba wewe Mungu ndiye unaye majibu ya kila kitu, wewe ndiye unayefahamu e Mfalme. Kwa hiyo naomba Baba ukapate kumtumia kila mmoja ambaye yuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Mungu katika jina lako takatifu. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen,
Amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, kwa kuweza kutubariki kwa sala ya kufungua kipindi. Naam, na baada ya sala hiyo basi tunaingia moja kwa moja katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Kama nilivyosema, line yako ipo katika mute. Tafadhali angalia simu yako, unabonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu, simu yako itakuwa hewani, utakuwa tayari kuingia, na wa kwanza kuzungumza siku ya leo basi atakuwa ni muuliza swali wa kwanza kwa mwaka huu 2023 katika kipindi hiki. So changamkia fursa hiyo, ujiwekee rekodi yako. Karibu. Alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibu. Karibuni, karibuni watumishi. Kumbuka ni swali la aina yoyote ambalo litakuwa ndani ya dini yetu ya Kikristo, ili tuweze kuwekana sawa Kama una dukuduku ama una kitu ambacho kidogo unataka kuweka sawa, huu ndio muda pekee mwafaka kabisa wa kuweza kufanya hivyo. Lakini cha kwanza ni kujitoa katika mute kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6, na then utakuwa hewani. Na utafanya mara moja tu. Karibuni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama yupo. Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi.
Amen, amen. Nilikuwa na swali. In fact, ni swali pia nilipata nafasi ya kudiscuss na mchungaji mmoja hapo kwenye madhabahu zetu, na swali linasema hivi kwamba je, kuna fulani moja ambayo imetoka, labda na mimi pia nitakuwa kwenye huo, nitakuwa mhudumu kwenye hiyo idara, lakini swali inasema, hiyo fulani inasema kwamba kwa Kiingereza, nitafsiri kwa Kiswahili kwamba mwaka huu ni mwaka wa fresh anointing au upako mpya. Au unakuta wakati mwingine tunasikia watumishi wanasema kwamba njoo uje upakwe mafuta kwa upya au upokee upako mpya, au kama ilivyosema kwa Kiingereza, this is the year of fresh anointing au new anointing. Sasa swali langu linakuja hivi, je, kuna kitu kama hicho cha kusema kwamba njooni mpokee upako mpya au njoo mpokee kama nisema fresh anointing? Kwa maana kwa upande wangu mimi ninavyoona mimi, na kama nilivyosema niko tayari kurekebishwa. Unaposema kwamba njoo mpokee upako mpya, je, inamaanisha kwamba ule upako wa zamani umekwisha kuharibika au umeisha au umepotea nguvu? Kwa hiyo swali langu lipo katika hilo eneo hapo inaposema kwamba njooni mpokee upako mpya au fresh anointing au mafuta mapya ya mwaka huu au vyovyote vile inavyotamkwa, je, ni sahihi? Kuna kitu kama hicho au ni kuna mtazamo mwingine? Labda kaka Jerry anaweza kunisaidia kuliweka vizuri. Asante.
Amen. Sana sana mtumishi kwa swali zuri kabisa hilo. Unafika katika semina unaambiwa njoo upokee upako mpya, kama alivyosema mtumishi hapo, fresh anointing. Hilo linaeleweka. Sasa swali ni kwamba ukiita upako mpya, je, yale yaliyopita siku za nyuma hayafai tena? Yamechacha, yamepungua nguvu, na hili ndo kauli mbinu ama ni vipi? Kwa nafikiri mtumishi alikuwa anataka kupata ufafanuzi hapo. Ukisikia upako mpya, nafikiri msisitizo hapo kwenye bold ni ile mpya. Unaelewa nini ama nini unachokifikiria? Cha kwanza. Cha pili, je, unaweza kuoanisha na yale yaliyopita ambayo alikuwa anasema kwamba pale kulikuwa kuna upako. Sasa huu mpya na ule mwingine vimeishiwa nguvu, ama huu ni mpya kwa sababu hujakusikia? Karibu tujaribishe kuchangia katika hilo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Swali zuri kabisa ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Alama nyota nambari 6. Amen, amen, amen. Nafikiri ni dada Messi Lazaro huyu.
Amina, amina. Sawa kabisa kaka Jerry, asante sana. Namshukuru kaka Mangesho kwa swali.
Amen.
Ninajua tunajifunza, kwa hiyo wote tunajifunza. Mimi ninavyoelewa, kama tunavyokuwa tunaomba kwamba Mungu tuumbie mioyo mipya, tupewe mioyo mipya. The thing is, kama wanadamu sometimes tuna phase, sometimes kama tunaishia, kama tunaishiwa nguvu. I can say that kama wanadamu, kutokana na mambo mengi tunaopitia, kutokana na mazingira tunaopitia, kutokana na hali mtu unaopitia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ile nguvu, ule mwamsho, ile shauku inaweza kwa namna moja iwe imeishia au imefifia, naweza nikasema. Kwa hiyo tunavyokuwa tunaomba, labda Mungu tuumbie mioyo mipya, oh Mungu tupe anointing mpya, tupake mafuta mapya, kwamba aweze kukuamsha tena, kwamba ule mwamko sio kwamba wa zamani umekufa. Kwa namna moja au nyingine, ule wa zamani unaweza kuwa umefaint au umeishia au umenyauka, labda naweza kusema. Sasa ili kiweze tena kuchemka, iweze tena kusimama upya, unakuwa unaomba Mungu niumbie moyo mpya, nipake mafuta mapya ili niamke tena. Labda nimepitia katika mengi, inaweza kuwa kwa namna moja au nyingine, labda nimedhoofika au nimerudi nyuma, niumbie moyo mpya au nipake mafuta mapya ili Chemke tena ili niwe na nguvu ile mpya ya kukutumikia au ya kukusifu au ya kukuabudu au ya kukuomba, kitu kama hicho. Mimi ninavyosema kwamba si kwamba ile ya zamani imekwisha au ile zamani haipo, ni kwamba sometimes kama wanadamu kuna ile kufifia, kuna ile kunyauka. Kwa hiyo unavyoomba kwamba Mungu akutie nguvu mpya ili ule moto uwake zaidi ndani yako. Amen.
Amen. Sana sana Dada Mercy kwa kuanza vizuri kabisa hapo. Labda nibaki na wewe kidogo, nitakuwa niko sawa kusema kwamba ulivyolielewa na vile ulivyoeleza, unazungumza ni self assessment, ni wewe binafsi, yani mtu binafsi anavyojisikia kwamba mbao ni ile ile, lakini tunapiga randa upya, tunapiga msasa, right? Kujaribisha kuing'arisha ili kitu kirudi.
Yes.
Aha.
Amina, kwa sababu mchungaji ameuliza kwamba ina maana ya kwamba ile ya zamani ni kwamba, yani kwamba ile ya zamani imekuwaje, kwamba ule upako wa zamani haukuwepo.
Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo tunapopenda fresh anointing, ina maana ule wa zamani umekuwaje? Kwa sababu kama nilivyosema, kama wanadamu sometimes huwa tunafifia, yani huwa tunapoa, au naweza nikasema namna hiyo. Kwa hiyo tunaposema fresh anointing kwamba ili kuanza upya au kupewa nguvu mpya, ni sawasawa tunaposema kwamba Yesu anapokuwa anafufuka, kwamba tufufuke upya mioyoni mwetu, kwamba tukumbuke ile kusudi la Yesu kufufuka, basi kwa upya tuanze upya kwa kutiwa nguvu kwa ule ufufuko, kwamba tuanze na nguvu mpya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naweza nikasema namna hiyo kwamba sio kwamba ile ya zamani kwamba haipo, inaweza kuwa kwa namna moja au nyingine tumeishiwa nguvu. Kama nilivyosema, sisi ni wanadamu, sometimes unachoka, sometimes unakata tamaa, sometimes mambo yanakuwa ni mengi, tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuwa unaomba upako mpya, unaomba nguvu mpya ili uendelee kwenda mbele, kwa sababu safari ya mbinguni ni kuendelea kwenda mbele na kuendelea kutiana nguvu na kutiana moyo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unapopata nguvu mpya inakusaidia wewe kuenda mbele kwa namna moja au nyingine, kutokana na mambo mbalimbali ambayo tumepitia. Inaweza kuwa wewe hujapitia chochote, hata kama hujapitia chochote, katika hicho ulicho nacho utahitaji, utaomba upewe ufresh ili uendelee kusonga mbele. Amen.
Amen. Sana sana mtumishi katika clarification nzuri kabisa hiyo, kwa ambao mmeingia late na ambao kuna kundi ambayo limeingia kwa ghafla hapa. Swali lilikuwa ni kauli ama mtazamo wa neno njoo upokee upako mpya. Ukisikia hivyo, je, inamaanisha kwamba ule upako wa zamani hauna tena nguvu, umefifia, tuache, ama utakachokipokea sasa hivi ndio kile kipya? Mchangiaji wa kwanza anasema kwamba hiyo ni kama self assessment, unajifanyia mwenyewe kusema kwamba okay, nimefifia, ninahitaji kumwomba Mungu anipe nguvu, niweze kuwa mpya tena na kuweza kupokea vile ambavyo inatakikana. Nijaribisha kuparaphrase hapo. Nikaribishe mtu mwingine kama unalochangia hilo, angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, nitakupa dakika 3. Karibu. Inawezekana una mtazamo tofauti, nataka kusikia. Inawezekana unataka kujazia kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri Ndari Josephine.
Yes, yeah. Yeah, nashukuru dada Mercy ameongea vizuri sana. Hiyo ipo hata saa ingine hata unakuta mtu amempokea Yesu lakini bado nasikia jamani, watu washampokea Yesu, kuna watu wanataka tena kutoka mbele kukiri imani upya, watu wanatoka. Kwao ni kitu kama hicho, yani kama kurenew tena upya, kurudi tena kutokana na kama umefifia. Ameongea vizuri, hiyo ni njia mojawapo. Lakini kwa upande wa pili, siku hizi pia makanisa yanakuwaga kama biashara, business. Kwa unajua business yote lazima uiannounce vizuri kuvutia wateja. Kwa unakuta saa nyingine wanasema njoo upake mpako mpya, njoo nini uchukue chumvi, njoo si uchukue nini ufanye hivi, kuna mafuta ya mpako, si kuna mchele. Kwa ni katika kuvutia biashara kwa ajili ya wateja wajue, yes, kuna vitu vya moto moto vya moto moto hivi, mali mpya imeingia. Kwa hiyo inasaidia ni watu wawe aware, waweze kwenda at least, kwa sababu makanisa yamekuwa kama tunajua kabisa, sio siri, kuna baadhi, sio yote, ni kama biashara. Kwa hiyo biashara yote lazima umotivate. Kwa hiyo kunakuwa na tekniki, lugha mbalimbali katika kuvutia wateja.
Hiyo nayo inakuwa mojawapo, na kweli kwa sababu watu wanakuta wengi hawaishi kwa neno, wanaishi kwa kuombewa, kwa wanaamini, wanafuata the way jinsi walivyotangazwa. Ndio maana sio hivyo tu, hata makanisa utasikia hawasemi Yesu atatoa miujiza kama makanisa ya zamani, ataponya, njoo kwa mwa fulani hivi au mchungaji fulani hivi au sijui nabii fulani, mtapona, mtafanyaje? Yaani ile Yesu unakuta hata hataji. Kwa hiyo dada Mesa ameongea ni vizuri kabisa, na unakuta wengine wana nia hiyo kuwarenew watu waanze upya kama wamefifia, lakini kuna wengine inakuwa ni kind of business, kama business nyingine, lazima we advertise ili kuvutia wateja wako. Mimi ndio kwa mwelewa wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sana sana dadangu Josephine kutoka pale H-Town. Amepita alikopita dadangu Mary kutoka Connecticut, lakini amezungumza vile vile kwamba inawezekana ikawa ni kauli mbiu, ni kauli mbiu, kauli slogan, kauli ya kibiashara, kujaribisha kuchota, naweza nikasema wale ambao hawajawiva kidini, wakiamini kwamba pale ndio pana upako na sio kanisa lingine. Nikaribu hivi mtu mwingine kama una kuongeza hapo, nitarudi Oklahoma kuweza kupata mrejesho kama kuna mtu mwingine ambaye anataka kuchangia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen. Karibu mchungaji.
Mimi ninaitwa Dada Olivia kutoka New Jersey. Asante sana kwa kunipa cheo.
Ndio nakokwenda huko, ndio nakokwenda.
Sawa kabisa. Mimi siko mbali sana na wenzangu Dada Mese pamoja na dada wa Houston. Katika Biblia kuna mahali panasema moto huzimika usipochochewa kuni. Sasa mimi ninachofikiri anapokuwa anasema upako mpya, sio kwamba unakuwa unaondoa ule wa zamani. Hapana, unakuwa unauchochea ule wa zamani ili kuuongezea nguvu, kama vile ambavyo moto unaweza ukazimika usipochochewa kuni. Na kuni na maana zile zilizokuwepo ni kwamba zinaendelea kuondoka kuondoka, zinakuwa nini ile, alafu mpaka zinazimika, zinakuwa majivu. Kwa hiyo usipochochea kuni zingine mpya, ina maana ule moto unazimika. Kwa hiyo ni sawa kabisa na upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Usipochochea huo upako, ni kwamba unaweza ukazimika. Kwa hiyo mimi nafikiri ule upako mpya unakuwa una activate ule wa zamani ili uendelee kuwa na nguvu zaidi. Mimi ndivyo nilivyoelewa. Amen.
Amen, amen. Sana sana dadangu Olivia, naomba nibaki na wewe. Wazungumzaji wawili wa mwanzo walisema ni binafsi yako kwamba wewe unajiassess, unaona kwamba nimeanza kuchuja, sipati ninachotaka kupokea. Kwa hiyo anasema kwamba sio kile cha nje bali ni wewe binafsi. Nitakuwa nimekunukuu sawa sawa kwamba unasema kwa upande wako katika pointi yako ya mwisho, pamoja na kubaliana na wale wa mwanzo, kama nimekusoma vizuri, nimekuelewa kwamba unamaanisha actually ni message, sio wewe, ni message tu inaweza ikawa na nguvu hiyo ya upako mpya. Nitakuwa nimekunukuu sawa sawa.
Sijakupata vizuri, lakini mtumishi anapokuwa anasema kuongezewa upako mpya, nafikiri wanakuwa kwenye fomu ya maombi. Sijui kama anakuwa anaita kwamba njooni mchukue upako, yani kama vile anagawa kama pipi. Hapana, nafikiri kunakuwa ni katika maombi. Kwa hiyo anaweza anapokuwa labda ametoa neno, alafu ni wewe mwenyewe utakayejitathmini kwamba nguvu bado unazo, ule upako bado uliokuwa nao mwanzo bado uko vile vile, au unahitaji nguvu zaidi za kuendelea kuwa na nguvu zaidi yani.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Basi nakushukuru katika hicho. Basi kuna sehemu ambayo sikukupata vizuri na nashukuru Mungu tumepata nafasi ya clarify. Ulipozungumza hii point ya mwisho nikaelewa kwamba ni nguvu inayoletwa na yule anayefundisha, kama ni mchungaji, askofu ama kwenye semina, anachokileta yeye kinaonekana kama ni kipya. Kwa hivyo utakipokea kwa sababu ni kipya. Lakini kwenye clarification ya mwisho hapo, kama nimekusoma vizuri, umerudi alipokuwa dada Mercy na dada Josephine kwamba haijalishi anachokifanya yule, basi ni wewe mpokeaji.
Kwa hivyo bado ni self assessment, ndio?
Yes, yes.
Okay.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kaka Jerry.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen, amen. Ngoja nianze na mama pale Illinois.
Bwana Yesu asifiwe.
Na nitaanza Illinois alafu nitakuja kwa Dr. Angela, nimekusikia. Karibu mamangu Bibi Favor.
Amina, amina, ubarikiwe kwa ukaribisho huo. Mimi nilivyomuelewa pasta alivyouliza, mimi ninavyojua sio upako, sijui kujazwa nini, hapana. Unaona kwa sasa hivi, yani utaona vitu vinatumwatumwa tu kwenye mitandao nini, anakuambia njoo ukajazwe upako mpya, upako mpya, upako mpya, upako mpya. Na mimi naungana na pasta, upako mpya, kuna upako mpya gani? Upako mpya, upako gani? Tulishapakwa upako na Bwana Yesu. Sasa upako huu unaonitia kwenda kupakwa upako ni upako gani? Mimi kwa kweli, hata mimi naungana na pasta, mimi siwaelewi kabisa kabisa hao wanaosema njoo ujazwe upako mpya, siwaelewi. Ila mimi nikiviona vitu kama hivyo, kwa upande wangu huwa napiga magoti na naomba, nikasema haya ndo yametukia ambayo waliyasema. Yesu alisema siku za mwisho zitakuwa nyakati mbaya, watatokea manabii wa uongo. Kwa kweli mimi Mungu ndivyo ninavyopigaga magoti kuomba, kwa sababu kama upako tulishapakwa na Bwana Yesu na tulishajazwa na Roho Mtakatifu, ndo upako wenyewe. Sasa unaniita kuja kwako kunipaka upako, upako gani tena? Upako gani?
Amen.
Kama hivyo mtumishi wa Mungu alivyosema hapo, akasema ni biashara hizo, ni biashara. Wamesema hapo watumishi wa Mungu, huyo mtumishi wa Mungu alivyosema, simkumbuki ni nani, amesema ni biashara, na mimi naungana naye. Hawa watu wanafanya biashara, sio kama kuna upako. Hakuna upako mwingine. Upako tulishapakwa na Bwana Yesu, tulishatujaza upako na Roho Mtakatifu tunaye, hakuna upako mwingine. Na Mungu awabariki.
Amen, amen.
Amen, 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 amen.
Sana Bi Favor, ulikuwa na mnukuu ni dada yangu Josephine kutoka pale Houston. Basi mtu wa mwisho katika kuchangia swali hili atakuwa ni dada Angela, Dr. Angela kutoka pale Houston. Karibu. Alama nyota nambari 6. Kama unazungumza sikusikii.
Yesu asifiwe.
There you go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanisikia? Amen.
Sasa unasikika vizuri kabisa.
Mimi nimesikiliza michango yote hiyo, nimeifurahia, lakini niko kidogo tofauti na wanavyofikiria. Wapendwa, kila mwanzo wa mwaka Mungu anapenda tuwaze jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu physically. Yaani uwe na ndoto, unataka Mungu akufanyie nini, ili kutesti imani yako kwamba Mungu anatenda. Je, unataka Mungu akufanyie nini? Sasa ukishaweka hilo wazo lako ambalo umeliweka, ambalo physically unajua, unachagua kile kitu ambacho physically hakiwezekani kabisa kwa macho, physically unamwomba Mungu akutendee. Sasa huyo mchungaji huenda anaijua hiyo philosophy, kwa hiyo anataka sasa, anajua huu mwaka umeshaanza, watu wameshakuwa na mawazo mapya wanaomuomba Mungu ambayo physically haliwezi kutendeka kwa macho, basi ngoja nilibariki. Kwa hiyo anawaita ili alibariki lile wazo lenu, ili mwisho wa mwaka uone kwa imani yako, je, Mungu ametenda? Kwa hiyo mimi kidogo nilikuwa tofauti. Asanteni, nafikiri mtanielewa. Amen.
Amen. Amen. Sana sana kwa changizo zuri kabisa hilo, Dr. Angela Limo kutoka pale Houston, Texas. Ninarudi Oklahoma kwa muuliza swali Mchungaji Magesho. Tumeweza kupata majibu takriban 4. Vipi, tuko sawa?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Tuko sawa, ila tunaomba tunichangie. Mimi niko Kwa ufupi tu, mimi niko upande mmoja na Bibi Favor alivyosema. Naomba kaka Jerry, kama wakati najibu, naomba nisaidie kufungua Yohana 4:14.
Okay.
Yohana 4:14 wakati tunaendelea kujibu. Upako wa Mungu katika maisha yetu, ninavyoamini mimi, uko constant. Yaani upako wa Mungu haufifii, nguvu za Mungu katika maisha yetu haufifii. Watu tunaofifia ni sisi kama wanadamu, unaona? Kwa sababu lazima kwamba njoo pokea upako mpya. Ni rahisi sana mtu kufikiri ni kama gari ambalo limeisha upepo, yaani samani tairi ambayo imetobolewa afu upepo ukatoka. Hebu nisome hapo Yohana 4:14 kama msipata mtumishi wa Bwana.
Amen. Yohana 4:14 nitasoma kama ilivyoandikwa. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji niliyompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yabubujika uzima wa milele. Amen.
Amen, amen. Kwa unaona hapo nasema kwamba mtu anayekuja kwa Yesu tukijazwa na yeye hatutakiwi tuone kiu tena. In fact ile Biblia ya habari njema inasema kwamba maji nitakayompa yatakuwa ndani, anasema hivi, lakini atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele. Kwa hiyo unaona kwamba ile anointing ya Mungu iko constant katika maisha yetu, unaona. Kwa hiyo ni wakati wowote unapojisikia kwamba sijui kitu kimefifia katika maisha yako, shida sio kwa upande wa Mungu, shida sio kwamba ule Mungu amepunguza nguvu zake, ila shida ni sisi wenyewe, aidha tumeruhusu mambo ya dunia, hatuko tena in contact na ule uwepo wa Mungu. Ndio maana tunapokuja katika kuomba, tunapofunga na tunapoweza kumsikia Mungu kwa upya, sio kwamba Mungu ametujaza kwa upya, ila sasa tunakuwa tuko sensitive na kile kitu ambacho tayari kipo ndani mwako wakati wote, kama anavyosema hapo kwamba hataona kiu milele. Mimi na wewe wakati wote tunatakiwa tuwe tuna flow katika uwepo wa Mungu. Ila tu point ya mwisho katika ajenda kabla kumalizia, kuna wakati mwingine Mungu atakupa upako katika maisha yako kwa ajili ya kazi fulani, yani kwa ajili ya specific assignment. Mungu ataachilia neema yake juu yako, alafu ile assignment inapoisha, ule upako unanyanyuka kwa sababu ulikuwa ni kwa specific assignment. Lakini kwa maisha yetu ya kila siku, ule upako wa Mungu juu yetu unatakiwa uwe constant, haufifii, haupungui, haupotei. Ni sisi wenyewe tunajikuta tunaishia katika mambo mengi, lakini unapokuwa connected na Mungu wakati wote, hautaona kiu milele. Amen.
Amen. Sana sana Mchungaji Magesho kwa changizo zuri kabisa hilo. Kwa yule ambao utakuwa unapata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki katika recording, hii kipindi kinakuwa kiko live kila Alhamisi ya mwisho au Alhamisi. Katika link utakayoangalia, angalia utakuta namba ya kuweza kuingia na utapata nafasi ya kuweza kuingia kushiriki katika kipindi hiki katika live environment. Tunaendelea kuwa live. Niko tayari kuingia katika swali la pili. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Alama nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 3. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen, amen. Mimi sio swali la pili, ndio ni swali la pili, lakini nilikuwa kipengele B kutokana na swali la kwanza lililopita. Sio swali, yani nataka tu nichangie kitu fulani hivi ambacho kidogo kaka Mangesho amenigusa. Unajua nyakati tulizonazo unakuta watu aidha wanaweza wakahukumu wahubiri, wachungaji au wainjilisti au watumishi wote ambao pengine wanaibuka na upako fulani kwa ajili ya nyakati fulani. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye Biblia toka mwanzo unakuta Mungu alikuwa anamnyanyua mtu na upako fulani, aidha wa kuponya, aidha pengine wa kuangamiza manabii wa Baali, aidha wa kufanya chochote kile kutokana na hali ya nchi au kanisa au jamii ilivyokuwa inapita kwenye matatizo. Unaweza ukamwona nabii Elia aliinuliwa kuangamiza manabii wa Baali. Unamkuta Samson alikwenda alishinda, lakini baadaye Mungu alimpa upako wa kushinda kutoka kwenye mtego wa adui ili aende akafanya majukumu mengine. Unakuta kina Isa walipewa upako wa taifa fulani. Yaani unakuta kuna nyakati na nyakati Mungu anaweza akamwachilia upako kwa mtu kwa ajili ya kutibu tatizo fulani au kuponya tatizo fulani, lakini sio upako mpya, kwa sababu Roho ni yule yule jana, leo na hata milele, anafanya kazi ile ile. Kwa hiyo anaweza Mungu akaachilia neema kwa ajili ya kugusa kitu fulani. Kwa hiyo unakuta hao wahubiri ambao pengine kama dokta alivyosema, wanapoanza mwaka wanakuwa na matangazo ya hivyo, kwa sababu tu wanataka pengine kukamata mioyo ya watu. Lakini kama mtu unalisoma neno, unajua kabisa hapa siendi kutafuta upako mpya, naenda kupokea nguvu ambayo itaniwezesha kushinda kwa lile ambalo litakuja mbele yangu, au mfumo mpya ulioko mbele yangu ninaoenda kukabiliana nao. Mungu awabariki sana. Nataka niongezee tu hapo. Amen.
Amen. Sana sana kwa changizo lako katika ile swali la awali. Haya, tuendelee. Tunaingia sasa katika swali jipya. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Jina la kwanza na pale ulipo, swali jipya. Dakika 3. Karibu. Kama unazungumza na sija kwa technology, inawezekana unazungumza wakati bado upo katika mute. Angalia simu yako. Naam, kama mtumishi hapo nimekuwa na Tanzania, umefungua line yako vizuri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Umebonyeza. Amen, amen, amen. Karibu. Nafikiri mama Mtoshobia huyo.
Asante mtumishi. Nilikuwa nimekutumia somo langu, swali langu, sijui uliliona.
Najaribisha kuangalia katika njia ya WhatsApp, sijaliona. Inawezekana limekuja kwenye SMS.
Nilituma kwenye WhatsApp, lakini naweza nani tu.
Karibu.
Asante. Basi kabla ya swali lenyewe naomba nisome Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Unaweza ukanisomea mtumishi? Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Naam, Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma kama ilivyoandikwa. Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima ardhi. Amen.
Amina. Naomba unisomee na 4:16 mpaka 17.
Okay, 16 mpaka 17 pale chini inaendelea. Inasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akamjengea mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Amen.
Asante. Basi swali langu ni kwamba ninavyoelewa kwa kuelewa kwangu kudogo labda ni kwamba katika uumbaji tunajua kwamba Mungu alimuumba Adam na Hawa au Adam na Eva, na hao ndio wakawazaa watoto uliowasikia Kaini na Abel. Sasa baadaye wakakosa, of course kila mtu akaenda vya kwake, lakini sasa Kaini inasemekana hiyo sura ya 4 mstari wa 16 kwamba akamjua mkewe na akazaa mtoto Enoko. Sasa swali langu ni kwamba Kaini alimpata wapi mke? Maana kulikuwa hakuna mtoto mwingine pale. Tukisoma Mwanzo, naomba unisomee Mwanzo 4:25.
Mwanzo 4:25 nitasoma. Adam akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Sethi, maana yake akisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimua. Amen.
Kwa hiyo basi yaani hapo ndio Adam na Hawa walipata watoto wengine, lakini kabla ya hapo inaonekana kwamba walikuwa hawajapata mtoto yeyote. Sasa Kaini alipata wapi mke? Au kuna watoto wengine waliokuwepo ambao hatuwajui? Lakini maandiko yanasema kwamba Adam na Hawa ndio watu wa kwanza katika uumbaji. Sijui umenielewa swali langu hapo.
Amen. Asante sana Mama Mtoshobia, ni swali zuri kwa kweli. Na najua kabisa tutapata debate nzuri kabisa. Nimeona watumishi wengi katika line, lakini vile vile wana umoja siku hizi mnasoma Biblia zenu vizuri, mtakuwa mnafahamu hili swali.
Adam na Hawa watoto wao wanafahamika, lakini hawa watoto wa kiume katika maandiko kama ulivyosikia nikisoma hapo, na wao wakapata wake. Swali linasema kwamba hawa wake zao walitokea wapi? Nafikiri nitakuwa nimeku represent vizuri hapo Mama Mtashobe.
Kabisa kabisa, ni hivi.
Amen. Asante sana. Naam, angalia simu yako iko katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6. Watoto wa Adam walipata wake, hawa wake walitokea wapi? Alama nyota nambari 6. Karibu tuchangie hilo. Swali zuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nitaanza na ile sauti masikio yangu yalisikia awali. Mchungaji Mangesho, nitakuja kwa Damesi baadaye. Karibu.
Amen, amen. Nashukuru sana kaka Jerry, nashukuru sana kwa swali zuri. Labda tuseme tu hilo swali linajibu tu kwa mawazo yangu, ila sina siwezi kusema kwamba nina data, inajibu tu kwa kufikiri ni kwamba na mimi I believe ya kwamba Adam na Hawa hawakuendelea yani katika familia yao nahisi walikuwa na ndugu wengine. I mean, nikisema ndugu wengine walikuwa wana kaka na dada wengine ambao Biblia haikuwataja. Unajua, wakati mwingine Biblia inapotaja characters au watu huwa ina focus kwa wale ambao ni muhimu, wale ambao Mungu anataka kuachilia ujumbe kwa kupitia wao. Kwa hiyo ninahisi kwamba kama nasema, ninahisi kwamba Adam na Hawa walienda kuzaa watoto zaidi ya Abel na Cain. Nadhani kwa kuwa kipindi kile kama unafahamu, kabla population haijawa kubwa, kulikuwa kuna hiyo intermarriage ya familia, ndugu na jamaa. Nadhani hata Abraham ile Sarah alikuwa ni half sister kama sijakosea, katika historia ya Biblia. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni mtazamo wangu kujaribu kulitafakari hilo swali. Amen.
Amen. Sana sana Mchungaji Mangesho kwa kutuanzishia na ni concept ambayo tumeweza kuisikia watu wakisema kwamba Biblia unaosikia wale watumishi ama wale viumbe binadamu ambao Mungu alikusudia kufanya kitu juu yao ndio unaosikia.
Amen.
Nakubaliana na hicho, lakini vile vile tunazidi kuangalia vizuri kitabu cha Mwanzo kufikia mwisho wa chapter ya 3 majina ya binadamu ni mawili tu, Adam na Hawa, and then chapter 4 sasa unaweza kuwafahamu sasa waliokuja baada ya hapo. Sasa hapo ndio kuna utatizo. Kwa hiyo jaribishe kurudi katika hilo, na ametuanzia vizuri kabisa kwamba je, tunafikiri kwamba kuna ambao waliumbwa kama Adam na Hawa hawajatamkwa, and then ndio walipotokea wake hao waliumbwa kama Adam na Hawa, ama ni watoto wa Adam somehow? Hebu tuingie katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Angalia simu yako. Amen, amen, amen. Karibu dada Mese.
Amina, amina. Na mimi pia nitasema kama Mchungaji Mangesho alivyosema, kwa kadri ambavyo tunakuwa tukifundishwa, maanake hakuna kilichoandikwa kwenye Biblia, kwa hiyo hakuna reference ambayo tunaweza tukategemea. Mafundisho ambayo tulikuwa tunafundishwa, nafikiri tushafundishwa kwamba kule zamani wanaume ndo walikuwa wanatambulika sana kuliko wanawake. Kwa hiyo zamani zile za mwanzo kabisa kwa Adam na Hawa, unakuta wanawake walikuwa hawatajwi, walikuwa wanatajwa ni wanaume. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba Adam na Hawa walikuwa na watoto wengine ambao pia Kaini na Abel walikuja wakaoa dada zao, ndio waliooa, kwamba walioa dada zao kwa sababu uzao haukuwa mkubwa. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanaoana wa ndugu kwa ndugu kwa wakati huo. So kwa mafundisho nilikuwa napata na jinsi nilivyokuwa najua kwamba walioa dada zao, na mara nyingi zamani watoto wa kike walikuwa hawatajwi sana kwenye Biblia. Amen.
Amen. Haya, tumeanza kusogea hapo.
Pointi ya kwanza tumesikia kwamba wanatajwa wale tu ambao Mungu anakusudia nao.
Bwana asifiwe.
Amen. Nimefikiri huyu ni mchungaji Kapipi huyu.
Bwana Yesu
Karibu.
Amen. Nafikiri jibu liko mstari wa kwanza tu kwenye sura ya 4 hapo. Ninafikiri.
Au unasikika vizuri kabisa. Karibu mchungaji.
Amina. Nachangia kwa kusema kwamba jibu liko mstari wa kwanza wa sura hiyo hiyo ya 4, ambako andiko linasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Kuna koma pale. Sasa kuna sentensi inafuata pale, anasema akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Unaona hiyo sentensi? Nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kwa hiyo kabla ya hapa alikuwa hajapata mtoto. Kabla ya hapo alikuwa hajapata mtoto mwanamume, alikuwa amepata watoto wengine ambao ni wa kike, na kwa mujibu wa Biblia watoto wa kike walikuwa hawaandikwi, hawawekwi kwenye orodha kama ni watoto, walikuwa hawahesabiki, kwa sababu alikuwa anahesabika mtoto wa kiume ambaye ni mbegu, ambaye ataendeleza hiyo generation, kwa sababu mtoto wa kike ndani ya Biblia alikuwa anawekwa kwenye level ambayo inataka kwenda kuwa kama mtumwa. Sasa hapa ndo Adam sasa anapata, ndo anasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kwa hiyo wanatheolojia ndio kujifunza sasa, iko hivyo, anaanza kutaja mtu kwa mara ya kwanza sasa kwamba huyu sasa ndo anaonekana ni mtu sasa ndo anatajwa hapo, lakini kabla ya hapo walikuwepo wengine. Kwa hiyo Kaini baada ya hapo alikwenda akaoa dada yake. Asante sana, Mungu awabariki.
Amen. Asante sana mchungaji Kapipi katika hilo. Kwa hivyo muuliza swali, tulipofika so far ni kwamba wanawake ama watoto wa kike walikuwa hawatajwi kwa sababu moja ama nyingine, na inaonyesha kutokana na majibu mawili ya mwisho kwamba hawa kaka walizaa ama walioa dada zao wa kuzaliwa na kizazi kikaendelea. Nikaribishe mtu mwingine kama una jibu tofauti na hilo. Philosophy here ni kwamba wake walikuwa ni actually dada zao hawa mabwana. Je, una mtazamo tofauti unaweza ukatupeleka? Kama mtazamo tofauti, bonyeza alama nyota nambari 6. Karibu. Amen. Kwa ukimya huo, mtumishi wa Mungu Mama Mtashobia pale Pennsylvania, inaonekana audience hapa inakubaliana kwamba hao wake walikuwa ni ndugu wa kuzaliwa wa Adili na kaka yake. Umepata jibu hapo?
Asante, nafikiri nimepata jibu. Na mimi nilikuwa nafikiria hivyo, lakini nilikuwa nafikiria kwamba kwa sababu pale mwanzoni nimemuelewa mchungaji Kapiti labda kweli kwamba walizaliwa kabla ya hapo, maana kama nilivyosema ule mstari wa mwisho wa sura ya 4 mstari wa 25 ilionekana kwamba Adam na Hawa walijuana tena baadaye baada yao kuoa. Kwa hiyo pale nikawa najiuliza sasa katikati hapa watoto walitoka wapi? Na sasa alivyoeleza mchungaji Kapiti pale nikaona kwamba labda ni kweli pale katikati watoto walizaliwa au walikuwa wamezaliwa lakini hawakutajwa kina mama, walikuwa wametajwa wavulana tu. Kwa hiyo hawa wakaja wakaoa dada zao ambao walikuwa wameshazaliwa kabla yao. Nafikiri ninapaswa nikubali, maana hakuna njia nyingine, bila shaka ndio hivyo, na bila shaka mambo yote hayakuandikwa kwenye Biblia. Kama ingeandikwa Biblia zingekuwa nyingi sana. Asante mtumishi.
Amen. Amen. Asante sana kwa katika agano hilo. Na nashukuru vile ambao tumeweza kuchangia. Tuendelee katika swali la tatu. Angalia simu yako, utabonyeza alama nyota nambari 6.
Nitafungua laini yako, jina la kwanza pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 3 na dakika 3 vile vile kwa yule ambaye atakuwa anajibu. Karibu tuendelee.
Asifiwe.
Amen, amen, amen. Nakusikia sauti ilikatika kidogo, but tuendelee, nafikiri itakuwa iko sawa. Karibu mtumishi Gladness kutoka Mwanga, Kilimanjaro.
Kaka Jerry. Bwana Yesu asifiwe. Ni dada Mwangaza hapa Dallas.
Oh, basi mmekuwa wawili katika line. Karibu dada Mwangaza, umedominate hapo. Karibu tuendelee.
Amina. Mimi na swali. Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Na mimi nilikuwa napenda kuuliza, makanisa ya Uamsho yanakuwa na system fulani ya kutoa team ya mwaka. Kwa mfano kama sisi hapa kwenye prayer line tuna huu ni mwaka wa mavuno, juu ni mwaka wako wa kubarikiwa, vitu kama hivyo. Sasa hayo matamko ili kwamba yaje kuwa uhalisia kwenye maisha ya waumini, ni nini kinatakiwa kufanyika? Je, ni matamko tu ambayo yanatolewa kama vile slogan, ama kweli kunakuwa kiini fulani cha Mungu pale, na nini tunatakiwa kufanya ili kwamba hilo tamko ambalo lilitolewa tuweze kuona mafanikio ya hiyo? Sijui kama umenielewa hapo kaka, asante.
Ya, samahani, naomba nikurudishe na ni upande wangu, samahani, kuna simu iliingia ghafla.
Mm-hmm.
Naomba samahani sana kuhusu makanisa ya Uamsho, tuendelee. Naomba urudie, samahani.
Yeah, mimi nilikuwa nasema kwenye makanisa mengi leo kuna system kwamba kunatolewa tamko, yani ni kama timu ya mwaka mzima. Nikasema kwa mfano kama kwenye prayer line tuna ambayo inasema kwamba huu ni mwaka wa mavuno, yani kunakuwa vitu kama hivyo, sijui huu ni mwaka wa kuinuliwa, sijui mambo kama hayo.
Okay.
So sasa swali langu ni kwamba ili kwamba hilo tamko liweze kuwa uhalisia kwenye maisha ya waumini, ni nini zaidi kinatakiwa kifanyike? Yani kwenye wewe, kwenye position yako, nini unatakiwa ufanye ili kwamba hilo tamshi liweze kufanyika kuwa uhalisia kwenye maisha yako? Aidha, je, inakuwa tu ni kama ni kitu kinatolewa kama vile slogan fulani, inakuwa haina impact yoyote? Aidha inakuwa kweli kuna kusudi fulani pale la kiungu? Ni hilo tu.
Amen. Sana sana. Sasa hivi nimefikiri nimekuelewa. Ukiniruhusu nibadilishe au ulipotumia tamshi, nikitumia neno upako, nitakuwa bado nibaki katika swali lako kwamba mtumishi anasema kwamba tuna upako huu.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Okay.
Yeah, tunaweza tukaenda hivyo.
Kwamba upako mwaka huu ni swala hili. Okay. Amen. Asante sana. Yeah, swali zuri kwa kweli. Na limekuja muda mwafaka, ni mwanzo wa mwaka, wengi tunasikia haya makanisani yakitamkika ama yakitamkwa na kampeni kubwa kubwa. Msikiza muuliza swali vizuri hapo, niruhusu mtu wa kwanza kuanza kuchangia. Angalia simu yako, alama yote nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji Mangesho.
Nimeona kimya kidogo, nikasema ngoja nichangie kidogo. Labda niseme hivi, ni kwamba sasa mimi ni kama Mangesho naongea hapa. Mimi naamini kwamba kila mwaka inatakiwa kuwa ni mwaka wa mavuno, kila mwaka inatakiwa kuwa ni mwaka wa kuinuliwa. Yaani Mungu hana, yaani mipango ya Mungu katika maisha yetu iko constant. Hata dada Sofia aliposema kwamba wakati mwingine tuna wakati Mungu anaachilia upako wa kuponya, mimi naamini kwamba upako wa kuponya wa Mungu upo kila mwaka. Ni mtu tu ambaye anaingia katika imani na kuconnect na hiyo anointing na kuanza kutembea katika hizo nguvu. Na tunapoanza kuona uponyaji, sio kwamba mwaka huo ndio Mungu ameamua kuachilia uponyaji. Hapana, ni mtu tu ameamua kusimama na kumwamini Mungu. Kwa hiyo sasa makanisa yanapokuwa na slogan kama hivyo, again, narudia kama kwenye swala la kwanza, ni kwamba unakuta kama kanisa au kama hiyo huduma wanataka kufocus katika hilo eneo zaidi, in the sense ya kwamba Labda umekuwa tu ukipanda ukipanda ukipanda. Sasa huyu ni mfano, eh? Sasa sisemi kama inatakiwa ndio hiyo hivyo. Kwa hiyo inakusaidia watu, yani inawapa watu mawazo kufocus katika hilo eneo, lakini sio kwamba sasa yani leo Mungu mbinguni mwaka huu ndio ile download ya mavuno ndio imeongezeka 100%. Then mwaka kesho mavuno itakuwa 30%, anakuja na kitu kingine. Mungu always iko constant katika vitu vyote ambavyo anavifanya, ila ni sisi tunaamua kufocus katika eneo gani, tunasikia mwito au msukumo katika eneo gani, au kwa mfano tukasema kwamba okay, huu ni mwaka wa kuinuliwa. Unakuta ni labda watumishi wa Mungu labda wamesikia au wamesukumwa ndani mwao kufocus katika hilo eneo, ili watu labda wajipange kumtafuta Mungu zaidi, ili watu labda watafuta kuinuliwa wale walioinama. Kwa hiyo at the end of the day ni focus ya sasa, swali lake linakwenda more deep ya kwamba unajiposition vipi kupokea hiyo theme ili itende kazi katika maisha yako. Again, itategemea na kile kitakachofundishwa wakati huo, ikifocus katika hiyo theme. Na sasa pale utakapoanza kuhudhuria na kusikia watumishi mbalimbali, wao sasa ndio wataanza kukuguide namna gani ya kujipanga. Lakini kwa sasa hivi huwezi kujua mpaka itakapofika wakati. Na wengine naenda kumalizia mtumishi wa Mungu ni kwamba mtu mwingine anaposikia slogan kama hiyo wakati wa mavuno, wengine tayari katika moyo yao wanaweza kuconnect na hiyo slogan na wanaweza kupokea katika hilo eneo sawasawa na imani yao. Amen.
Amen. Sana sana Mchungaji Mangesho kwa kutuanzishia vizuri swali hilo kutoka dada Mwangaza kutoka pale Dallas. Nimepata neno ambalo lilikuwa limenichomoka kidogo dada Mwangaza. Nafikiri ulikuwa ukilean zaidi kwenye maono. Mtumishi anasema kwamba nimepata maono haya. Na swali lako sasa nataka kujua nini kifanyike ili kuweza kuenhance, ili kuweza kufanikisha. Imenijia wakati namsikiliza Mchungaji Mangesho akijibu swali hilo vizuri kabisa. Na tuingie katika hilo sasa. Tuendelee kuchangia. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Umeshasikia watumishi wa Mungu, whether ni semina ama kanisani.
Bwana asifiwe.
Amen. Karibu tena Mchungaji Kapipi kutoka Tanzania.
Amen. Nianze kwa kusoma mistari 18 mstari wa 20 na 23 ili niweze kwanza kupata sababu kwa nini tunatoa hiyo declaration ya mwaka kwenye makanisa yetu. Tunafuata maandiko ili muuliza swali aweze kuangalia kuna vitu ambavyo maandiko yametusaidia kusimama nayo. Mistari ile 18 mstari wa 20 na 21 anasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. 21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa andiko hili tunapata kujua kwamba Mungu ameweka uwezo wa mauti na uwezo wa uzima katika ulimi wa mtu. Kwa hiyo kile unachokisema kwa mujibu wa hili andiko ndicho kitakachotokea. Kwa hiyo ndio jibu, jambo la kwanza. Ndio maana sasa watumishi wa Mungu tunatoa hiyo declaration kama ulivyoona ya mwaka, kama sasa ni mwaka wa nini? Wa mavuno. Sasa tukifika hapo sasa tunarudi kwenye ile andiko limetuambia. Kwa hiyo tunaacha kusema mambo ambayo sio mazuri kwenye ulimi wetu, tunatamka yale mambo ambayo ni mazuri. Tukishafika hapo sasa, kinachofanyika, maana ameuliza nini kifanyike, inakuwa kuwaje? Sasa kinachofanya haya mambo yatokee, andiko kama hilo likishatamkwa, kitu cha kwanza kabisa ni imani. Lazima uwe na imani kwa Mungu kwamba kile nitakachokitamka kitatokea, kama alivyosema kwamba mkiwa kwenye maombi ukasema na uambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, na usiwe na mashaka moyoni mwako, lile ulilolisema litatokea. Sasa tunapotoa haya matamko, madhumuni makubwa kabisa kwanza ni kutaka kuweka imani, kuwajengea imani wale waumini au watu wote kwamba tukiamini na tukaanza kutamka na tusiwe na mashaka yoyote moyoni, hili jambo litatokea. Na ndio maana majibu na matokeo ya haya matamko huwa tunayaona mwisho wa mwaka. Lazima kuna vitu vinakuwa vimetokea. Kama umekuwa na tabia kufuatilia kwamba mwaka huu uliomba nini Januari, na ukatiki ukafuatilia kwenye rekodi yako, utakuta mwishoni kabisa kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekwisha kufanya vya kipekee zaidi hata ya vile ambavyo ulikuwa umevisema pale. Kwa hiyo tunatamka. Kwa hiyo imani ndio itakayoleta hilo tamko ambalo umelisema limewekwa hapo. Kama sasa tulivyo sisi ni mwaka wa nini? Wa mavuno. Sasa ni mwaka wa mavuno, sasa tunaingia ni mwaka wa mavuno. Sasa unaanza pia kujifunza kama alivyosema Mchungaji Mangesho kwamba sasa sisi wachungaji tunawafundisha kwamba ili sasa uweze kuvuna nini kifanyike ili uvune, kwa sababu huwezi ukasema ni mwaka wa mavuno wakati hujalima, hujaandaa shamba, hujapanda, utavuna kitu gani? Hujamwagilia, hujaweka hivi. Sasa kule mle katikati mle kunakuwa kuna mafundisho ambayo yatafuata, ambayo ndio yatakuwa basic yatakayosimamia hilo tamko na kuweza kuwafanya watu kwenye hiyo kundi au hiyo kanisa wasiende upande mwingine, wawe na imani na kusimamia kwenye hilo jambo na kutamka kila wakati na kila saa kwa imani bila mashaka. Unakuja kushangaa baadaye yale mambo yanakwenda kutokea, yale mambo yanakuwa kwa namna sio kwa ya nini ya kawaida. Halafu pia yanaleta ujasiri. Unakuta kuna hali ya kuto kushindwa inaingia ndani ya mtu, kwa sababu imani ndio inamfanya mtu aone ninaweza. Ile imani anapata ujasiri mkubwa kuona hivi inawezekana, kama vile ambavyo Petro alimwambia Yesu, kama ni wewe naomba nije. Sasa lile tamko la Yesu alipomwambia njoo, jamaa akapata confidence kweli kweli, akaamua kwenda. Lakini naona kabisa kwamba hapa nazama, hapa kuna mawimbi katika hali ya kawaida, hapa hakuna mtu anaweza kukanyaga juu ya maji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo imani ikishawekwa hapo na ikishatangulia, vile vitu vinakuwa. Lakini pia jambo lingine ni kwamba yule mtumishi anayetoa lile tamko kama hilo katika hilo kanisa, si kwamba anatoa tu. Kuna watumishi wengi ambao wanaingia kwenye maombi, halafu Mungu anatoa maono, anawapa mwelekeo kwamba ninyi mwaka huu utakuwa mwaka wa namna fulani. Kwa sababu Mungu anaongea, kila mtu anampa kwa namna yake, anampa maono, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa namna fulani. Kwa lile tamko ndio sasa yale maono akishatamka na tukatii na tukaamini, ni kweli kabisa mwaka ule hiyo kundi au hiyo kanisa itakuwa kwenye mtembeo wa namna hiyo, na watayaona hayo. Na ukitaka kuamini, ukifika hatua ukawa unakubali kushindwa, labda niseme hivi, kuna vitu ambavyo unasema mimi hivi nashindwa, mimi hapa siwezi, mwisho wa siku na inakuwa vile vile kama ulivyosema, kwa sababu yale matamko yanaumba na yanaleta ile imani. Nilitaka tu nimchangie kwa namna hiyo. Mungu awabariki sana.
Amen. Sana sana Mchungaji Kapipi kutoka Dar es Salaam kwa changizo zuri kabisa hilo. Napenda kukaribisha mtu wa tatu kama una wazo tofauti katika haya mawili uliyoyasikia. Endelea simu yako alama nyota nambari 6. Jina la kwanza na pale ulipo, dakika 3, karibu. Kama una mtizamo tofauti na ya majibu mawili ya mwanzo. Okay. Katika hilo nafikiri tutakwenda na
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri ni Brother Allen huyu, H-Town, karibu.
Ya, mimi ni kama nimemwelewa vizuri muuliza swali kama ulivyosema hapo kwamba ni maono. Inawezekana kwamba yeye anachotakiwa yeye afanye nini ili yale maono ambayo amepewa yatokee. Sio maono, yani sio kama vision ya kanisa kama alivyosema mchungaji Kapipi. Yani kama vile mchungaji anakuja anakuambia wewe utapata gari. Sasa anasema kwamba ili afanye nini ili hilo gari lipatikane? Ndio swali lilikuwa hapo kwamba ili gari lisipotee njiani katika hiyo safari ya kulipata hilo gari, kwamba hilo gari lisipotee njiani, afanye nini? Au ni slogan tu ya kumfurahisha msikilizaji ili siku iende? Ndio swali lilikuwa hapo. Lakini kama maono ya kanisa kwamba hahitaji mtu mmoja, watu kanisa linaweza likafanya kwa ujumla wake, lakini mtu anapokuja kukuambia wewe kwamba utapata gari, utapata mtoto, unatakiwa ufanye nini ili kwa kitu hilo ono lisipotee njiani, ndio swali lilipokuwa hapo, kama nilimuelewa vizuri.
Na ndipo ndio maana nikajaribisha kuleta mtu mwingine hapo, nilikuwa nahisi engo iko hivyo.
Na
Labda ukinivumilia kidogo nirudi Dallas. My sister Mwangaza, je, ulikuwa unazungumza katika swala la maono kwamba kanisa letu sasa hivi tunafanya hivi, kwa mfano mavuno, ama ulikuwa unazungumza zile tunaweza kuita prophecies kama alivyosema brother Allen hapo kwamba mchungaji anasema mwaka huu ni mwaka wako, utapata hichi hichi na hichi, lakini anakuzungumzia wewe kama ana prophesize. Engo yako ilikuwa pande gani katika hizi mbili?
Ya kwangu ilikuwa na lenga zaidi ile ambayo inatolewa kwa kanisa nzima, na unakuta kanisani mko watu wengi, so yeah.
Aha. Okay.
Ndio maana nikauliza kwa sababu ni kitu kimetolewa in mass, unafanyaje we kama binafsi ili kwamba kuweza kupokea kitu?
Basi huwezi kukaa katika boti hilo. Amen. Okay, with that understanding nafikiri Brother Allen.
Yeah, lakini kama mtumishi anaweza akaongeza hilo la binafsi ni sawa tu, lakini ya kama mimi nilivyokuwa nafikiria ni hilo.
Karibu Brother Allen. Muuliza swali anasema kwamba amependa haya madini vile vile.
Ya bwana sio ya okay.
Amen.
Kama likiwa swala la binafsi au hata la kanisa zima, kwamba cha muhimu kwamba kweli huyo mtu ameonyeshwa, kwa sababu inaweza likawekwa pia kwamba limeletwa pale kanisani na lisije alitatokea, kwamba kweli Mungu amemwonyesha, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kama sijasema nani, nikisema kitu ukisema kama akijatokea maana yake sijakutuma. Lakini kwamba at the same time kwamba huyo ambaye anatakiwa aseme kwamba sijatumwa, yeye atakuja tena atasema kwamba don't touch my anointed. Kwa hiyo pale unaangukia kwamba pale huwezi kutouch anointed, lakini kwamba kitu hakijatokea kitu. Na vile vile mara nyingi inapokuwa kwa mtu binafsi, mara nyingi wanakupa lawama wewe kwamba haukufanyaje, haukutekeleza, lakini yani haukusimama katika zamu yako, kitu ambacho katika hizo nani au maslogan wanapewa gadi Waislamu. Sasa mtu Muislamu anaambiwa kesho utapata gari, hajapewa hata information yote, fanya hiki, piga magoti, mkubali Yesu wala nini, kapewa slogan hiyo kwamba kesho utapata gari. Kenda kule mwisho wake kumbe Mungu hakumtuma. Lakini kwamba sisi kwa kuwa Wakristo hatuwezi kusema hakutumwa na Mungu, kwa sababu tayari ana kanisa, tayari ana waumini. Kusema kwamba hakutumwa na Mungu ni hata hapa tukae hapa, hata upige kura mtu ataje mtu mmoja tu ambaye anamjua mchungaji yote ambaye hajatumwa na Mungu, hawezi kumtaja kwa sababu ndo tulivyo. Lakini kwamba kuna wengi kabisa kwamba ni slogan tu, kama dada Jose alivyozungumza mwanzo, unaweza kusema hii kama wauza mitumba wanavyosema ya leo leo, ya leo leo, ya leo leo, kumbe hakuna chochote. Kwa hiyo ni kwamba cha muhimu kabisa kwamba lazima kwanza awe ametumwa na Mungu. Akijisemea cha kwake, of course hakitatokea, hata aliambia kanisa zima, au hata akikwambia wewe kwamba hata wewe pia hauna cha kufanya kwa sababu Mungu hakumtuma na wala Mungu hayupo katika hiyo issue.
Amen.
Kwa hiyo kwamba hata utegemee kwamba wewe ukae hauna cha kufanya wala kutokufanya, ila mwisho utakuja kulaumiwa wewe kwamba haukufanya, kwa sababu tangu mwanzo Mungu hakumtuma yule mtu. Kwa hiyo Mungu hahusiki kabisa hapo, wakati wewe unamtumaini Mungu aje kufanya, wakati Mungu hajamtuma kabisa. Kwa hiyo hakuna kitakachofanyika, na wewe hata ukifanya lolote hakuna. Na kama hawezi mtu akakupa dawa tu akakupa hizi dawa, lazima atakwambie prescription hapa, meza moja mara tatu, moja mara nne. So baada ya kuto kupona ndio unakuja kusema kwamba umemeza sita mara moja, ili utakiwa useme moja mara sita. Kwa hiyo kwamba ni kwamba kama kweli kuna masharti pale pale first day anabidi ayatoe, na vile vile kwamba hiyo mifano kwamba haionekani kwamba kwa Yesu mtu kashindwa kupona kwa sababu hakufanya kitu fulani. Pale anaposema pona, anapona. Kina Paulo wote hivyo hivyo, umegusa kitambaa umepona, umepona. Sio kwamba akugusa kitu fulani, akutekeleza kitu fulani. Kama kweli kuna sharti lolote, mwanzo unavyompa dawa mgonjwa, mpe hayo masharti that time kwamba ukimeza sita mara moja umekufa, unatakiwa umeze moja mara sita. Kwa hiyo mtu anaelewa. Na ndio maana kwamba unakuta makanisa yote kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wasiokuwa na dini, wote kila mtu anakabiliwa. Sasa Muislamu au you expect Muislamu aende katika njia nani, njia ya Kikristo ili mambo yake yakawe sawa, wakati umeshamkabilia. Unaona?
Amen.
Nilikuwa naangalia mahubiri moja, mtu mmoja Dar es Salaam Tanzania, kamwambia mtu nguvu za kiume.
Amen.
Katika pale anamwambia jana nimefanya mapenzi na wanawake wawili.
Yule mchungaji hakumwambia kitu chochote kwamba unatakiwa uwe na mke mmoja. Sasa hata kama kweli yule mtu kweli ameponya nguvu za kiume, kwamba Mungu amehusika katika hilo, na hata mambo ya Mungu akumwambia bwana yeye kwamba pamoja na nguvu zako za kiume sijakupa ufanyie malaya, kwamba nani, rudi katika mstari kuwa mume wa mke mmoja, hakuambiwa chochote. Sasa vitu kama hivyo, hata kama ameponya bado sio cha Mungu. No matter kwamba awe amepona hajapona, lakini the way alivyotreat sio ya Kikristo. Yaani hata kwamba huwezi kumwambia Mkristo kwamba ameponywa ili akanani akafanya umalaya. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana Brother Allen kwa jibu zuri kabisa refu hilo. Kutoka pale Dallas sasa, mtumishi wa Mungu dada Mwangaza, umeweza kupata majibu matatu yakiwa yameambatana na nini kifanyike, engo tatu tofauti. Ninaamini kwamba tuko pamoja. Kama unazungumza upo katika mute. Dada Mwangaza. Dada Mwangaza upo? Tuko pamoja? Bonyeza mara moja, tunakuona unabonyeza zaidi ya mara moja.
Asifiwe.
There you go. Amen.
Okay. Amina, amina. Shukrani sana, nashukuru. Mmesikia ya.
Amen. Asante sana, asante sana. Na kwa wale ambao Kiswahili ni lugha ya tatu, kile kitabu akisoma mtumishi wa Mungu Kapipi Methali ndio kile kile ambacho unakiita Proverbs. Kwa ambao unachukua noti zenu ndio kile kile Proverbs ambayo aliweza kusoma. Kuna swali lilikuwa limekaa studio hapa, nimelikumbuka baada ya Brother Allen kuingia katika engo moja hapo. Muuliza swali alishakuuliza swali akasema kwamba leta studio. Je, ufunuo pale ambapo unamshirikisha mtumishi jambo ama una swali kuhusu huduma na baadaye mtumishi anatumia information katika ibada ambayo ilikuja kama changizo, anaitumia kama karipio kwenye huduma. Je, ni sawa mtumishi kufanya hivyo? Na Bible inasemaje katika hile? Tujaribishe kulichangia hilo. Umezungumza na mtumishi kuhusiana na jambo fulani, kuhusiana na huduma. Mtumishi labda hakuweza kukaripia pale, lakini akasubiri ule muda ambao unajua huwezi kujibu, amepanda pale juu madhabahuni, and then unasikiliza, unajua kabisa kwamba amenichapa pale. Je, matumizi ya namna hiyo ni sawa ama nini kifanyike? Karibu tuchangie hapo. Alama ya nyota nambari 6 atafungua laini yako and then utakuwa hewani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri Dada Sofia huyo, karibu.
Labda pengine ameni. Labda pengine kaka Jerry ungefafanua mfano, yaani mfano kitu gani ambacho amemshirikisha huyo mtumishi mpaka mtumishi akapanda madhabahuni, mfano labda, ili tuweze kuona jinsi gani tunachangia hilo swali.
Okay. Sababu swali lilikuwa limekuja studio, nitasubiri kama huyo mtu ataweza kufafanua. But vile ambavyo nimelisoma nimechukulia kwamba ilikuwa ni swala la siri, kwa jinsi ilivyoandikwa kwamba ni swala la siri ambalo alitegemea atazungumza na mtumishi kuhusiana na huduma yake. Mtumishi hakumjibu pale, but akaenda kumjibu kule juu kama sehemu ya mahubiri. Sababu anasema hapo umemshirikisha mtumishi jambo ama swali kuhusiana na huduma yake, na baadaye mtumishi analitumia information katika ibada kama karipio kwenye huduma. Je, hiyo ni sawa? Na Bible inasemaje katika hilo? Kwa hivyo kama mtumishi amepanda pale juu, nachukulia kwamba hakufurahishwa.
Bwana
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Mama, ongeza sauti kidogo. Karibu. Nafikiri ni dada Lois huyu kutoka Wichita. Nimekusikia mtumishi Magesha, nitakuja.
Ndio.
Naam. Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya swali nzuri. Mimi ambavyo ninavyoelewa, hata hiyo tuna wiki ya nafikiri ilikuwa wiki moja ambayo alikuwa anafundisha mchungaji Nashua habari ya mambo ya msamaha. Kuna katika Wagalatia kuna neno ambalo linasema kwamba rejesheni, mrejeshane kwa upole. Mimi ninavyoelewa kama mtumishi wa Mungu, sisi tunaambiwa kwamba hatuhukumu, lakini kama mtu amekushirikisha labda ukamkosoa, unajua sisi ni wanadamu, hata kama ni mchungaji pia ni mwanadamu. Kwa hiyo kuelezana, Kwa kusaidiana ni vizuri unatafuta muda, kama yeye alitafuta muda aliyeuliza akakuuliza tu kwa nia njema, si vizuri kusemea kwenye madhabahu, kwa sababu unakuta sisi kama wanadamu, na mimi napenda kusema tuna mwili, tuna roho, tuna nafsi. Anaweza kujisikia vibaya, lakini kama kuna kosa limetendeka au labda kuna kitu kidogo ambacho hakukielewa, inatakiwa kurejeshana kwa upole, mnakaa mnazungumza. Lakini unapokuwa umemsemea pale madhabahuni inakuwa haipendezi. Kama mwanadamu tunatakiwa tuambizane tu vizuri kwa yani ile kurejeshana sisi kama wana wa Mungu. Maana yake kutamka pale, yani kama vile sasa umemtangaza wakati yeye amekuja kwako wewe binafsi. Ndio maana tuna masomo ambayo yanatuambia kwamba uwe wakili mzuri wa Mungu, kutunza siri za Mungu. Hata na hilo pamoja na kuwa ingelikuwa kwa mfano hakutaka kushirikisha kitu ambacho umekosolewa, kwa sababu ukiwa kiongozi lazima ukubali. Kiongozi mzuri anayeweza kuongoza hata nyumbani. Ingawa sisi katika tabia zetu za Kiafrika mtoto alikuwa enzi za zamani alikuwa haruhusiwi kusema, lakini kama mtoto ameshakuwa mkubwa amekuwa ni rafiki, sisi ni rafiki wa Yesu. Kwa hiyo tunarejeshana vizuri, nasema hiki na hiki na hiki sio vizuri. Ndio maana kukawa na mabaraza ya kanisa na wazee, mnakaa mnaongea nyinyi wenyewe, basi mnaomba mnamalizana. Lakini kwenda kusimama unakuwa kama vile sasa yaani kama vile una alichokwambia labda ni vibaya, basi mngeweza kuambizana tu wawili mkamaliza na amani ikaendelea. Mimi ndivyo ninavyoelewa. Huwa hilo karipio tunapaswa tulipeleke. Kama umeona kwamba ni gumu, kuna watendakazi wenzio kama wazee wa kanisa, kuna baraza, mnakaa mnajadili. Hata kama mnataka kumuita hata yeye huyo muhusika, ndio ule upendo. Lakini kusema hapo madhabahuni, kwa kweli mtu anaweza kujisikia vibaya. Mimi ndivyo ninavyoelewa kikanisa, sio kumdhalilisha tu mbele za wanadamu, si vizuri. Kama ukiwa kiongozi inatakiwa umeze, kwa sababu ukiangalia Bwana Yesu alisemewa sana maneno machafu, alitemewa mate, alizikwa. Kwa hiyo ukiangalia ule mfano wa Yesu kwamba Yesu alikuwa ni mpole, mnyenyekevu, mwenye huzuni, mwenye kubeba huzuni za watu, na sisi ndio tunatakiwa tuige ule mfano wa Yesu. Amina. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Sana sana dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa kutuanzia hapo. Nimemnukuu akisema kwamba si sawa kwa mtumishi kufanya hivyo pale ambapo anakuwa analetewa swala ambalo hajalipenda kuhusiana na huduma yake pembeni, si niseme sirini ama pembeni, lakini akaja akaliblast pale hadharani badala ya kuzungumza moja kwa moja aidha na yule alileta swali lile ama viongozi wenzake. Naomba nipate mtu ambaye inawezekana ana changizo tofauti katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mchungaji Mangesho.
Amen. Yes. Kuna changizo tofauti kidogo, even though nakubaliana 100% na mama yangu mpendwa Mama Lois alivyojibu. Labda naweza nikaongezea labda kwa kusema hivi, again hii ni assumption. Niseme kama ni suala ambalo lililetwa kwa mchungaji kuhusu huduma yake, ambapo labda mchungaji anaona kwamba inaweza ikaathiri watu wengi kihuduma, inaweza ikaleta fitina kwenye kanisa. Again, ina depend na ile information. Sidhani kama itakuwa ni vibaya kama mchungaji akilisema katika madhabahu ya kwamba nimepokea habari hizi, pasipo labda kumtaja huyo mtu jina lake, ya kwamba hiki na hiki na hiki kinaendelea, kwa upole, kwa upendo, akitoa ufafanuzi. Again, labda hiyo inasema kwamba ni kitu kama cha damage control, anajaribu kuweka vitu vizuri. Kwa hiyo again, kama nilivyosema, ni assumption, nikimaanisha kwamba labda ni kitu ambacho kiendelea kuwa sirini, labda waharibu watu wengi. Kwa hiyo ameona kwamba labda itakuwa ni busara asiseme hadharani, ili wazungu wanasema kwamba to clear the air au kuweka kitu sawa, kuwafanya watu labda waze vingine waze vile, lakini again inatakiwa ifanywe in a way ambapo labda ni kwa upendo, labda kwamba kuna mtu fulani katika sehemu alikuja akani approach mimi kwa hili na hili na hili na hili na hili, mimi kama mchungaji ninasema hivi na hiki hivi, au yani. Kwa hiyo again ina depend na situation ya kumwara, lakini kama ni kitu ambacho labda ni private ambacho labda hakihusiani na watu na kanisa, then haitakuwa vizuri kwa mchungaji kukipeleka pale mbele. Amen.
Amen. Sana sana Mchungaji Magesho kwa changizo zuri kabisa hilo. Kwa sababu muuliza swali hayupo hewani, yupo kazini. Ninaamini kama akipata nafasi kwa recording hii atapata jibu lake, kwa sababu ni view mbili tofauti, zote zinaafiki kwamba kutumia madhabahu pale kwa busara. Wote wamesema kwamba ni vizuri kuzungumza na yule mtu, lakini kama ikibidi kuzungumza pale mbele, basi tuwe busara za kichungaji na sio kumblast mtu ama kublast the idea. Kwa nashukuru sana katika hilo. Na dakika nyingine chache zimebaki hapa, naweza nikasema dakika 9.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, nafikiri dada Sofia, karibu.
Ane dada Mercy, samahani, nitaka kuongezea hapo alipochangia mchungaji Magesho.
Oh.
Ukiangalia mwenye swali anasema kwamba mchungaji akaenda kuongea mbele ya madhabahu bila kumshirikisha yeye, kwa sababu kama mimi nimekuja nimekushirikisha kitu, inabidi unijibu, yani kwamba tukubaliane, alafu labda kama ita affect congregation or something, unamwambia na hili swala nitaenda kuliweka sawa mbele ya madhabahu, kitu ambacho ili unajua kazi ya Mungu au unaweza kusema katika Mungu au kama kiongozi wa Mungu ni lazima utafute kuwa na amani na watu wote. Ninavyosema watu wote ni watu wote. Sasa huwezi kumwacha mwenzako hajakuwa na amani afu unaenda kusema pale mbele. Kama ni kweli ni kitu ambacho kinaweza kikadhuru labda jamii au congregation, ni lazima wewe na huyu muweze kutengeneza na uweke sawa, na unamwambia kabisa katika hichi kitu nitaenda kukisema pale mbele ili wengine wasije wakadhurika. Na unapoenda kusema pale mbele lazima una hekima, maana maneno ya Mungu amesema tusiwe watu wa lawama wala wa kulaumiwa, tusikwaze wala tusikwazike. Kwa hiyo hata mchungaji anapokwenda pale mbele kusema, lazima awe na hekima ya kukusema hicho kitu, kuhakikisha kwamba yule aliyekwambia hajakwazika wala ukukwaza mtu mwingine wala wewe mwenyewe ukukwazika. Sasa kama aliyesema amekwazika na kama aliyesema akuambiwa chochote bali akaenda kujibiwa madhabahu, mimi nafikiri that's wrong, kwa sababu alitakiwa ajibiwe pale, iwekwe sawa, na pale pale amwambie kwamba kama kuna wengine labda wana wasiwasi hicho ulichokuwa nacho, nitaenda kukisema pale madhabahu. Hata huyu mwenyewe atakuwa anaelewa kwamba mchungaji akisema pale hichi kitu atakisema kwamba hiyo ni kutafuta na kuwa na amani na watu wote. Lakini wewe usipomjibu huyu aliyekuja faragani kusema na wewe, alafu ukaenda kusema naye, ukaenda kukiweka wazi pale madhabahuni, wakati huyu aliyekuja faragani hajapata jibu, mimi nafikiri sio sawa, kwa sababu hujamtendea haki huyu aliyekufuata faragani. Amen. Ijalishi kwamba inaweza ika affect congregation, lazima ungesema nao huyu sawa, na pale pale ungemwambia kabisa, mimi kama mchungaji lazima ili nitaenda kuliweka sawa madhabahuni, ili kama kuna mtu yoyote ambao labda ana wasiwasi au ana shaka au hichi kitu kukiweka sawa. Na pale utakaposimama unafanya kwa hekima ili usimkwaze mtu na wala wewe usikwazike. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana dada Mercy kwa changizo zuri kabisa hilo, kuweka vizuri swali lile. Na kama nilivyosema, muuliza swali yupo offline, but atapata nafasi ya kuweza kuvisit haya majibu katika recording. Asante sana, shukuru sana. Naam, nafikiri ninaweza nikaruhusu swali la mwisho kwa siku ya leo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen, amen. Mimi dada Sofia nina swali. Swali langu litatoka kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 9 na mstari wa 13 na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4. Nitasoma ile Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 13. Ni maneno haya ambayo Yesu alikuwa anawaambia wale watoza ushuru na Mafarisayo. Anasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Lakini ukienda kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari ule wa 4, neno la Mungu linasema, ukianza kule juu utapata maana nzuri, lakini mimi nitasoma huu mstari tu. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Swali la Kornelio hilo. Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa swali langu liko hapa. Kornelio, Biblia haituonyeshi kama Kornelio alikuwa amekiri na kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ila tu inasema alikuwa mtaua. Mtaua ni mtu ambaye hatendi dhambi, hazini, hasemi uongo, hafanyi hiki, hafanyi hiki, lakini hajakiri ya kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wake. Lakini pia alikuwa ni mtu wa ibada, anakwenda tu kanisani, anarudi nyumbani, anakwenda anarudi. Lakini alikuwa anatoa sadaka sana na akahesabiwa haki na akapaa akaenda mbinguni. Lakini ukienda kwenye Injili ya Mathayo, Yesu anawaambia wale watoza ushuru ambao walikuwa ni matajiri sana, anasema nataka rehema na wala si sadaka. Sasa je, ninaweza nisimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini nikatoa sadaka sana, nitakwenda mbinguni? Au ninaweza nisitoe sadaka lakini nikamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikaishi maisha matakatifu, lakini sitoi sadaka, je, nitahesabiwa haki, nitakwenda mbinguni? Swali langu ndio hilo.
Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo Mwalimu Sofia. Ameangalia vitabu vile pia ambavyo unaweza kusema vinakupa two different perspective, Mathayo 9:13 na hakika bado tutajisomea, na Matendo 10:4. Nikiparaphrase hapo tunafahamu kwamba aliamini na kuokoka anakokwenda. Kornelio aliamini kwa mtaua, kitenda kila kitu sawa, lakini Biblia haikusema kwamba aliokoka kwa maana ya kumwamini Yesu, lakini Biblia inatuambia kwamba alitwaliwa na akaenda mbinguni. Sasa swali hilo, je, unaweza ukawa kama Kornelio na ukawa sawa? Nafikiri nitakuwa niko sawa dada Sofia, kwamba sio lazima uokoke, but tenda kama alivyotenda Kornelio.
Uko sawa.
Amen. Haya, karibu tuchangie hilo. Tunafahamu kile ambacho ni rahisi, amini, umeokoka, unakwenda. Lakini je, swali hapa la msingi nafikiri, je, ukiwa hujaokoka lakini unaishi vizuri, je, utafika?
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Mchungaji Kapipi.
Amina. Kwanza nifurahi kwa ajili ya swali zuri, lakini majibu yako wazi, na nimejaribu, nilikuwa nasoma na mimi nafuatilia hapo kwenye Mathayo kwanza, nikawa na nimerudi juu kuweza kuangalia kisa kilikuwa ni nini. Nadhani ukipata pale juu unapata picha kabisa kwamba ile sentensi ya Mathayo ilisababishwa na tunaita, mimi nawapenda kuwaita wakuu wa dini, Mafarisayo, ambao walipata ukakasi walipomuona Yesu akiwa ameketi pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi akila pamoja nao. Ule mstari wa 11, Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya. Ndo akawapa sasa somo, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Kwa hiyo kwenye misheni ya kwanza ya Mathayo, misheni ya Yesu ilikuwa ni kuwaokoa watu wenye dhambi. Na kwa mujibu wa falsafa ya Mafarisayo, Mafarisayo walikuwa wanaamini sadaka, na ndio maana walikuwa na fedha nyingi, na walikuwa wanamcheka Yesu kana kwamba hahitaji fedha. Kwa hiyo wao walikuwa ni matajiri. Sasa Yesu akaenda kwa wale watu, Na kwa sababu hao walikuwa ni watu wanapenda sana sadaka zitolewe, ndo Yesu akawaambia ninachohitaji cha kwanza ni rehema, ambayo rehema kazi yake inaondoa dhambi, inawasamehe wale watu ambao ninyi mnawaona hawafai, rehema inawaona wanafaa. Kwa sababu ya rehema nilizonazo nyingi, ninaweza nikakaa pamoja nao na nikala chakula. Lengo niweze kuwavuta, kuwatoa kwenye dhambi ili wafike hatua ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Yesu alikuwa anakifanya pale, si kwamba alikuwa anazungumzia watu wasitoe sadaka. Hapana, alikuwa anawajibu tu wale Mafarisayo kwamba kitu cha kwanza kwa mtu ni wokovu, lazima okoke kwanza, alafu jambo la sadaka litafuata baadaye. Sasa tukija kwa Kornelio naye yeye hakuwa amepata uelewa mpana wa namna ya kumwamini Yesu Kristo, lakini alikuwa na mafundisho hayo, yani amekuwa mtaua na alikuwa anaamini kwa sababu amefundishwa kwamba lazima atoe sadaka, na alikuwa anasali na kutoa sadaka, lakini alikuwa hajapata njia sahihi ya kuweza kumuongoza katika kumwamini Mungu. Na ndio maana Mungu alivyoona ile nia yake aliweza kwenda kutuma malaika na hatimaye habari zikamfikia, akafika mpaka kwa Petro, akaambiwa yampasao kufanya, ndo akaokoka sasa. Kwa hiyo na yeye alivyookoka ndo akaenda mbinguni. Kwa hiyo ukiangalia Kornelio na ukija hapa kwenye Mathayo, tunarudi sasa kupata picha pale pale kwamba safari ya kwenda mbinguni ni lazima uokoke, yaani umwamini Yesu kabisa. Na ukishamwamini Yesu lazima utoe sadaka. Nijibu hapo sasa, maana kama sasa naweza nikaokoka tu nisitoe sadaka, hiyo kitu haipo. Labda uokoke leo halafu ufe leo leo kama ule mwizi pale msalabani, hapo hatukudai sadaka. Lakini kama utaokoka na una miaka kadhaa ya kuishi kwenye hii dunia na unafanya kazi, sadaka Mungu anaitaka tangu mwanzo. Ukisoma kule ni sadaka tupu, kuanzia mwanzo ni sadaka. Adamu mwenyewe alitoa sadaka, ukija kwa wakina Habili walitoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ni mfumo ambao Mungu ametuwekea ambao lazima tuufanye. Ni moja kati, tunasema ni moja kati ya nini tunasema katika mimi sasa ni kionjo cha imani, kwamba ni moja ya kuonyesha utii, unayo imani, unampenda unayemwamini, yani iko hivyo. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nimeokoka afu sitoi sadaka. Hiyo kitu haipo. Yani kwa ujumla ni kwamba utakuwa pia mtenda dhambi. Mimi nimalizie tu hapo, kwa sababu tayari utakuwa mwizi, na maandiko yamesema kwamba mnaniibia zaka na sadaka. Sikasema Mungu mwenyewe. Kwa alikuwa anawaambia waliookoka, nyinyi mmeokoka, mtaki kutoa sadaka, mnaniibia mimi zaka na nini na sadaka. Kwa hiyo iko pale pale, umeokoka, toa sadaka. Umeona, ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Maana ni moja kati ya fundisho na ni moja kati ya kitu ambacho Mungu amekizungumza, iko hivyo. Kwa hiyo ukitoa sadaka kama haujaokoka huwezi kwenda mbinguni. Ili uende mbinguni lazima umwamini Yesu. Ndio maana hata wa upande mwingine mimi napenda kuwaita Wayebusi au Wagirigashi, wanatoa sadaka nyingi sana, wanatoa zaka kule, lakini je, watakwenda mbinguni kweli bila kumwamini Kristo Yesu? Ni ngumu. Kwa hiyo lazima wamwamini Kristo Yesu kwanza, alafu ndo mengine yafuate. Kwa kama ulianza sadaka wewe kama Kornelio, unaona na Mungu alimuokoa Kornelio. Alijua kama umeanza sadaka lazima baadaye wokovu ufuate. Na wokovu, kama umeanza wokovu, unajua safari ya kutoa sadaka itabaki pale pale. Asante sana, Mungu awabariki.
Amen. Sana sana kwa jibu zuri wa Mchungaji Kapipi. Nafikiri kusummarize hapo ni kwamba utahukumiwa kwa lile unalolijua. Kwa hivyo kama unafahamu hii ndio njia, haikwepeki. Nirudi Florida. Dada Sofia, tuko sawa?
Ameni, ameni, ameni. Kwa hiyo ina maana kama mimi nitakuwa nimeokoka, nitakuwa ninatoa sadaka alafu sijui kama kuokoka ni kitu ambacho kinaweza kunipeleka mbinguni, sababu sijui, sitahukumiwa. Kwa majibu ya Kapipi.
Wewe
Kwa majibu ya mchungaji.
Labda niingie hapo. Muuliza swali amekuwa specific na nitaomba jibu fupi.
Utahukumiwa wewe.
Muuliza swali anasema kama ulikuwa hujui. Nimekusikia vizuri dada Sofia? Kama ulikuwa hujui. Je, okay.
Hakuna asiyejua.
Sasa Mchungaji Kapipi, huyu ni mtu ambaye alikuwa hajui.
Je, atahukumiwa? Nafikiri jibu ulikuwa nalo pale katika yule aliyekufa pale msalabani, alikuwa hajui akafahamishwa pale pale.
Bwana asifiwe.
Amen. Karibu. Nakuruhusu kwa muda mfupi, dakika 2.
Yani kiufupi, yani katika maisha yetu jinsi yalivyo, hakuna mtu ambaye hajui. Hakuna ambaye hajui. Yani hata sasa hivi, hata huyu unayemsema hajaokoka anafahamu kabisa kwamba dhambi ni nini, anajua. Kwenye kizazi hiki kila mtu anajua dhambi. Nani ambaye hajui? Kwa yani sema tu labda uniambie amejifanya, ila sio kwamba hajui. Ndio maana asiyeokoka anatoa sadaka, anafahamu kabisa kwa hakuna kitu ambacho hakuna mtu asiyejua. Na ndio maana ukishaingia kwenye mafundisho, kwenye kundi letu, utajua, utafundishwa.
Amen.
Si nimemjibu vizuri?
Nafikiri umejibu vizuri kabisa.
Amen.
Nitarudi kwa mara ya mwisho. Nafikiri nimesikia amen hapo.
Amen. Amen.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi kwa sababu ya muda naomba niweke nukta na niwie radhi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Samahani kaka Jerry, najua tunamaliza, lakini nitaka tu tuweke sawa, maanake tunakumbuka mchungaji alisema kwamba Kornelio alikuwa anatoa sadaka kila kitu, lakini alikuwa ajui, ndio maana akatumwa Petro. Ina maana yeye alikuwa anafanya kila kitu, lakini hakujua, Petro akatumwa. Sasa hapo unaposema kwamba hakuna ambaye ajui, kila mtu anajua, mbona Kornelio alikuwa ajui kama unatakiwa uokoke ili uweze kwenda mbinguni, Petro akatumwa?
Amen, amen. Nafikiri tutakuwa na sababu nzuri kabisa ya kwenda kusoma vizuri kile kitabu cha Matendo ili tutakapokutana tena wiki ijayo. Actually sio wiki ijayo, tutakapokutana katika kipindi chetu cha mwisho wa wiki tupate nafasi nzuri ya kutanua hii. Najaribisha kuobserve na kuheshimu muda kama ilivyo kawaida yetu. Na nichukue nafasi hii basi niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kwa dakika 90 hizi tumeweza kupata maswali kabambe matano na tumeweza kupata majibu mazuri kabisa 16. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja mpaka mwisho, na specifically kwa majina hapa nimshukuru dada Messi Lazaro katika lile swali la mchungaji Mangesho katika lile swali la kwanza, mama Mtashobia katika swali la pili, dada Mwangaza kutoka pale Dallas, swali la tatu kuna swali kutoka studio jina ya kampuni kuhusiana na matamshi katika madhabahu. Dada Sofia ulikuwa na swali vile na kushukuru katika hicho. Na nichukua nafasi kuwashukuru wote ambao walipata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo. Nilianza kumtaja dada Messi Lazaro kwa nitaanzia hapo katika majibu ya siku ya leo, majibu zaidi ya mara moja. Nimemsikia mtumishi wa Mungu dada Olivia kutoka pale New Jersey, mchungaji mtarajiwa, Bibi Favor kutoka pale Illinois, Dr. Angela Limo kutoka Houston. Houston was on fire today, mpata watu wengi kutoka Houston. Mchungaji Mangesho vile vile katika kujibu swali ama kuchangia katika moja hapo kati ya maswali. Mchungaji Kapipi kujibu maswali kadhaa kwa siku ya leo. Naangalia najua kuna brother Allen vivyo kutoka pale Houston, dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas, pamoja na dada Josephine vile vile kutoka pale Houston. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama kawaida basi, kama unasikiza kipindi hiki katika recording, kumbuka kwamba una nafasi ya kuweza kuingia live katika kila Alhamisi, lakini kipindi cha namna hii cha maswali na majibu kinakuwa kila Alhamisi ya mwisho. Kwa saa za pale Texas inakuwa ni saa 1 za usiku, nyumbani Tanzania inakuwa ni saa 10 alfajiri kabla tujabadilisha masaa. Naomba nichukue nafasi hii basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua. Kama una nasaha zako and then utatuaisha kipindi kwa sala jioni baada ya ile outreach declaration. Karibu mchungaji Nasua.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda Byabato-Curry na Brother Jim kwa kazi kubwa nzuri na yenye utukufu mwingi mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Manake hii ilikuwa unakuja tungeweza kuja moja kwa moja.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Na pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizima na kwa jinsi ambavyo watu wote tumeweza kushiriki kwa namna moja au nyingine. Mungu tunayemtumikia wabariki sana, hasa pale tunapojifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake. Kwa hiyo Mungu awabariki wote wote kabisa kwa kushiriki na kuchangia kwenye kipindi chetu. Jambo la mwisho, tutakwenda kwenye declaration yetu kwa dakika moja, na hii ni juu ya uongozi wa Roho Mtakatifu katika madhabahu yetu ya outreach. Tunataka kumwona Roho Mtakatifu anatuongoza katika kila hatua tunaokwenda kupita, akisimama na viongozi wetu Pastor Mangesho, Mwalimu Sofia, Sister Pude na viongozi wote wa state zetu, state karibu 25. Kote huko tunataka Roho Mtakatifu atuongoze kwenye kila hatua tunaokwenda kupita, ili kuhakikisha maono ya outreach yanakwenda kama Mungu anavyotaka. Kwa bonyeza *6 pale ulipo, alafu tutakwenda kuomba kwa dakika moja na nitatoa baraka za mwisho baada ya hapo. Baba yetu na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, ulisema katika neno lako ya kwamba sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho wa kweli.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakuja mbele za uso wako tukikushukuru kwa ajili ya madhabahu ya outreach. Mungu, tunasema asante kwa namna gani ambavyo Baba umekuwa ni wa baraka, umekuwa ni wa neema katika madhabahu hii, e Mfalme.
Huyu Roho atawaongoza, huyu Roho atawaelekeza, huyu Roho atawaonyesha kila jambo ambalo mnatakiwa kufanya, na huyu Roho atafanya kwa shauri lake.
Baba, tunakwenda kuzidi kupokea uweza wako na nguvu zako katika madhabahu hii, tukikuomba Mungu ukapate kutuwezesha, ukapate kutupigania
Huyu Roho atafanya kila jambo ambalo amesikia kwangu, na lile ambalo amesikia kwangu litakuwa limelisikia kwa Baba. Tunaomba
Baba,
katika jina la Yesu Kristo.
uongozi wa Roho Mtakatifu katika madhabahu yetu ya outreach, katika kila hatua tunaokwenda kupita, tunahitaji kumwona Roho yako Mtakatifu
Baba, tunasema asante, kwani ile kazi nzuri uliyoanza katikati yetu Baba unakwenda
hekima
akituongoza.
kuikamilisha, e Mfalme, in the mighty name of Jesus.
Tusifanye jambo kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, wala kwa maarifa yetu,
Baba, tumepokea
tunazuia
lakini tufanye kama vile Roho yako atakavyotuelekeza.
uweza wako, tumepokea nguvu zako, tumepokea neema yako Baba, kutuwezesha kutupigania Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Tuko tayari kumtii Roho yako Baba, tuko tayari kusikiliza na tuko tayari kufanya kila analotuagiza.
Baba, kwa kuwa
Katikati ya mambo yote Bwana,
Baba, tunakushukuru,
unaweza
simama na viongozi wetu, Pastor Mangesho na wote kabisa,
tunasema asante Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme.
kwa rehema
wabariki, wape sikio la usikivu wa kusikia kwa bidii kile ambacho nataka wasikie na kufanya kile wanachotaka wafanye,
Asante Mungu kwa kutuwezesha, asante kwa kutupigania Baba. In the mighty name of Jesus. Thank you to give
asante kwa
katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
all the glory. In Jesus'
Baba na Mungu wangu, naomba
asante
mighty name.
na kushukuru, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Basi Mungu anayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila jambo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.